Atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. 19.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Tujifunze haya maneno katika kitabu cha Luka. Na kitabu hiki kimeandikwa nadhani na Luka mwenyewe, ambaye ni dokta, kuwa dokta huyu jamaa. Hakuwa mwanafunzi wa Yesu, ila ameandika vizuri sana habari za Yesu. Amen.
Amina.
Na kwa sababu alikuwa ni msomi, ameandika kisomi kweli kweli. Amen.
Amina.
Anasema hakuna mtu awashaye taa na kuiweka chini ya uvungu. Luka anaanza kulitambulisha giza. Anaanza kulitambulisha giza kwamba giza ili liweze kuondoka ni mtu ambaye anawasha taa. Ukiwasha taa maana yake giza litoke. Sasa anazungumza habari ya mtu ambaye hayupo kwenye nyumba yake ama umo. Sasa wakati wa usiku lazima awe na mbadala wa mwanga kwa sababu jua linakuwa limeshatoka. Anasema hakuna mtu awashaye taa na kuiweka chini ya uvungu, lakini kila mmoja anawasha taa na kuiweka juu ya kiango ama juu ya meza ili imlike humo ndani, ili kila mtu anayeingia aweze kuona mwanga.
Amina.
Maana yake asijigonge na viti, asijigonge na vitu ambavyo viko mahali hapo, mwanga ndani unakuwa unawaka. Haleluya!
Amina.
Na ni kweli watumishi wa Mungu, kabla ya umeme wote tumetumia taa.
Makoroboi. Amina.
Tumetumia taa ambazo ni koroboi.
Amina.
Wakati wa usiku tunawasha, tunaweka juu ili ndani muwe na mwanga, ili wageni wanapoingia waone mwanga, waone viti vya kukalia, wasije wakakalia kwenye mboga, wasije wakakalia kwenye madumu ya maji.
Amina.
Mwanga ule unawasaidia. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Katika roho sisi ni nuru. Sisi ni nuru. Wewe ni nuru.
Amina, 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 amina.
Haleluya.
Amen.
Tuje katika ulimwengu wa roho kwamba watumishi wa Mungu, usije ukaona watu wanaenda makanisani Jumapili wameoga safi, wamependeza. Jamani, samahani kidogo wenzetu wa huku mahali. Sawa jamani, ninapotoa mfano huu kwa sababu nimekaa sana huku, nina muda wa kutosha. Sawa jamani, nina miaka zaidi ya 20 sasa Sumbawanga hii. Kwa hiyo yote nayafahamu vizuri.